Katika kipindi hiki cha likizo ndefu, wazazi hasa wa vijana wametakiwa kuwafuatilia kwa ukaribu watoto wao. Kulingana na Katibu Mkuu wa Afya ya Umma na Viwango vya Kitaalamu, Daktari Mary Muthoni, tafiti zao zinaashiria kuwa vijana wako katika hatari ya kushinikizwa na makundi ya wenzao kutenda maovu, hasa wakati huu wa mapumziko marefu. Akionya kuhusu hatari ya mimba za mapema katika kipindi hiki, Daktari Muthoni ameziomba kanisa na viongozi wa jamii kuandaa shughuli za kuwashirikisha vijana katika njia zenye manufaa, wakati huo huo akiwatuhumu watengenezaji wa bidhaa mbalimbali kwa kubadilisha bidhaa zao ili kuzivutia zaidi kwa vijana, akisisitiza hatari zinazohusiana na matumizi ya dawa za kulevya.
Watoto hawako shule kwa sababu wako likizo. Ningewahimiza wazazi wote washirikiane na watoto wao na makanisa, tupunguze mambo ya drugs and substance use. Tondo goko ni huku tunajua hapa Embu aswa na hapa Ishiara tunajua kuna labda tobacco. Watoto wanaweza wakaanza kuguzaguza ile tobacco, na sisi watu wa afya tunajua ya kwamba hiyo ndio mwishowe itatuletea madhara ya kansa za respiratory diseases. Na pia ningependa kusema ya kwamba wasichana wetu wako nyumbani sahi, na wasichana wetu si ati utafungia mtoto nyumbani. Mtoto utamtuma sokoni, utamtuma pale aende kanisani, utamwambia aende ashirikiane na cousins wake na aunties wake. Lakini tuchunge sana, kwa sababu wasichana wadogo wa miaka 13 to 18 wanapata mimba kabla ya kumaliza shule. Mimi ningependa kuwahimiza wazazi, ningependa pia kuwaongelesha wale watoto wako nyumbani, tafadhali, kama wewe unaenda shule na wewe ni underage, tuepukane na sexual practices.